Waliowataka wameingia kwenye mfumo.
Ya Ngoswe mwachie Ngoswe shekhe.
Ngoswe.
Mwachie Ngoswe.
Lolote lile la kusema.
Wao ndo wanaweza wakazungumza kwa nini walikuwa wanaruka ruka. Ila mimi najua kuna muda mwingine kuna mtu anaweza kumuona anacheka lakini analia. Kwa umri ushawahi kuona. Hoja kuna mtu anacheka machozi yanatoka. Hivi asili ya machozi ni fulani kulia?
Wanasema pia ikipitiliza
asili yake. Asili ya machozi ni nini? Kwa hiyo kuna muda mwingine unaweza kumuona mtu anacheka kumbe anafanyaje? Analia. Lakini nimesema ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Sisi kama Simba target yetu, focus yetu kuona namna ambavyo tunakwenda kufanya mazuri vizuri katika mashindano ya shirikisho.
Ukiangalia shirikisho ya msimu huu na msimu uliopita, kuna kipi ambacho kwa msimu huu unaona kidogo kimeongezeka?
Mimi nafikiri kuna timu kubwa nyingi ambazo mara nyingi zilikuwa zinashiriki klabu bingwa barani Afrika, nyingi zimeshuka kwenye shirikisho barani Afrika. Leo kuna mwamba mmoja LCS tunakutana naye, ameshakuwa bingwa wa shirikisho mara tatu. Ameshacheza nusu fainali ya klabu bingwa mara mbili. Na hivi unavyozungumza ndio bingwa wa kwao. Unamdharau vipi huyu?
Constantina shirikisho naye kama kawaida robo finali za kutosha.
Kule kuna mtu anaitwa SR Berkane.
USM Alger.
Kule kuna mtu anaitwa USM Alger. Kule kuna mtu anaitwa Zamalek, ni mtu wa tano kwa ubora kwenye bara zima Afrika, kwenye nchi 54. Unamdharau vipi? Si Simba tudharau shehe. Na kibaya zaidi, si Simba tumekuwa kama Wazaramo tu. Ukishagongwa na nyoka pa, ukiona unyasi unafanyaje?
Wewe ulisema sauti haitoki wewe.
Cha mwisho sasa cha kuambia wana Simba kuelekea sasa kuanza kwa hatua ya makundi barani Afrika. Cha mwisho cha kuwasa wana Simba wenzio.
Moja ni kusimama kwenye mila yetu. Moja ni kusimama kwenye desturi yetu. Mila ya Simba, desturi ya Simba ni kuisupport Simba. Mimi naamini kila mmoja amesikia. Juzi tulikuwa na mkutano mkuu wa wanachama pale wa kawaida wa mwaka. Mmoja wa watu waliopata nafasi ya kutoa hotuba, rais wa heshima, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, lakini pia ni mwekezaji wa klabu ya Simba. Sina haja wala sina sababu ya kurejea yale ambayo alofanyaje aliyozungumza. Lakini niwaambie wana Simba, moja, kwenda kutimiza wajibu wetu. Sisi ni mashabiki bora kwenye bara zima la nini? La Afrika. Na ubora huu tulipata kwenye mashindano haya yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo kuna vitu viwili tunatakiwa wana Simba kwenda kuvifanya. Moja, kwenda kutetea tuzo yetu ambayo sisi ndio mashabiki bora. Lakini pili, kwenda kuisupport timu kuhakikisha inakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni waombe tu. Tarehe 28 mwezi wa 11 tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa, inshallah tutakwenda kufanya vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana na mimi niwashukuru.